Siku ile masaa ya saa 12:30 around saa 1 jioni napigiwa simu, uko nyumbani? Ndio, kuna msaada hapa, mtu amejeruhiwa, anahitaji kukimbizwa hospitalini. Ninakokaa mimi na eneo lililofanyika tukio ni kama hata nusu kilomita haifiki. Nikajitahidi nikafika pale. Kufika eneo la tukio nikaambiwa alipata msaada wa haraka wa pikipiki kumfikisha kwenye kituo cha afya kilichoko karibu cha Tarakea ili apate huduma ya kuzuia damu kuvuja. Nikabidi niende kule. Kufika nikaambiwa ambulance haipo, kwa hiyo tunahitaji usafiri wa haraka. Basi nikajitahidi nilivyoweza. Baada ya madaktari kumpa huduma ya kwanza, tukamkimbiza katika hospitali ya Huruma. Hospitali ya Huruma pale tulimfikisha, na kwenye gari tulikuwa tunaongea naye kawaida kabisa. Naambia kaka, nimejeruhiwa. Na alipokuwa majeruhiwa, majeraha kweli yalikuwa mengi na damu zilikuwa zinavuja. Tukawa tunamtia moyo utapona, na asema ana uhakika atapona. Basi tukamkabidhi kwa madaktari pale, wakakaa naye pale, sisi tukamwacha. Tukarudi nyumbani tukijua kwamba tumemwacha kwenye sehemu ambayo huduma ni kubwa zaidi. Na kipindi kile tunamwaga kumwacha pale, ndio walikuwa wanamwandaa kumpeleka theater pale Huruma Hospital. Kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Na alikuwa anasema zaidi maneno gani?
Alikuwa analia maumivu. Maumivu na damu kuvuja nyingi, sababu kuna kipindi hata kwenye gari alikuwa na damu ilikuwa inamtoka mdomoni. Kwa hiyo alikuwa na mdogo wake, mtoto wake ndio alikuwa anamkea kwenye gari tulikuwa naye.
Maeneo gani zaidi alikuwa amechomwa visu?
Kwa kweli kwa sababu yule ni mwanamke na mimi ni mwanaume, sikuweza kuangalia kiundani, lakini mikononi ambako kuko wazi tulikuwa na majeraha mengi.
Wewe binafsi yako uliposikia amefariki ulijisikiaje?
Vibaya sana, kwa sababu sio kufika fariki tu, kwanza alivyoingizwa operation KCMC hakuweza kuongea. Sasa nilikuwa nafuatilia kwa karibu kila siku, hali yake ikoje, hali yake ikoje. Hakuweza kuongea mpaka mauti anamkuta. Kwa hiyo nilijisikia vibaya sana kama jirani, kama ni dada ambaye tuko naye maeneo mengi katika mtaa wetu.